Ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika sote pamoja leo. Ya pili ni kushukuru viongozi wakiongozwa na PS ndugu yangu Kimotho pamoja na wakuu wa idara ya National Irrigation Authority kwa kuweza kufika siku ya leo hapa kuhakikisha na kupata fursa ya kuweza kusikiza wakulima wa Bura na kuhakikisha kwamba amri ya rais imetekelezwa ipasavyo. Kulikuwa na dukuduku hapo mbeleni ya kwamba rais ametoa amri na haikuweza kutekelezwa, lakini leo tumepewa hakikisho ya kwamba agizo hilo la rais itaweza kutekelezwa 100%, ikianza na mambo ya water charges ambayo ndugu yangu ashaongelea ya kwamba maji kutoka saa hii mambo ya 7,500 itakuwa imepitwa, imewekwa katika kaburi la sahau na watu waweze kutozwa 5,000 na hii nyingine watu waweze kutozwa 3,500. Ya pili ni siku ya historia kwa sababu wakulima ambao walikuwa wamepewa sehemu wakaambiwa hii ni shamba yao kwa miaka 14 iliyopita ndio wameweza kupewa, lakini hawakuwa na hati ama cheti chochote ya kuonyesha kwamba sehemu hiyo ni yao. Leo PS na wakuu wa idara ya National Irrigation Authority wameweza kufika hapa na kuwapatia watu baraka hizo za hizo hati, na tumesikizana kwa sababu sehemu nyingi bado zimekuwa covered na Prosopis ama madhenge iweze kuwa cleared na within 3 months from now hizo clearance iweze kufanyika na watu waweze kupewa cheti yao. Ya tatu ni bridge muhimu sana ya kuunganisha sehemu hiyo ya scheme na Bura town ambayo tunaita Manyata, na ni village 6, bridge ya village 6 ambaye pia rais alikuwa ametoa amri na pia ameweza kutoa hakikisho ya kwamba village 6 na village 2 zote mbili zitaweza kutengenezwa. Sisi yetu ni shukurani kwa rais na kumhakikishia kwamba sisi ambao ni wakilishi wa wananchi tuko tayari. Ikiwa kila wakati tunasikizwa namna ambayo tunaweza sikizwa saa hizi, tutaweza kusupport serikali na kuhakikisha kwamba tunaombea na kuisupport serikali 100%. Asante.
Asante sana. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni siku ambayo tulingojea sana kwa hamu na gamu kama wakazi wa Bura, na pia ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Bwana PS kwa kuacha shughuli yake mengi na kuja kujumuika na sisi hapa na ndugu yangu MP wangu. Sisi furaha yetu ni kwamba ile kilio ambayo tulikuwa nao kama wakulima mbeleni, tulikuwa tunatumia maji ile ya pumping, through pumping. Sasa tumepata gravity. Gravity tumepata sasa, tumesema kama gravity imekuja, maji ni mengi, yale expense ambayo ilikuwa inatumika kupiga maji ni lazima itakuwa yamepungua. Hiyo ndio fikra ya wakulima wa Bura. So tunashukuru PS amekuja kutekeleza ile directive ya president ya kwamba sisi kutoka shilingi 5,000, 7,500 tulipe 5,000 na kutoka 5,000 tulipe 3,500. Kwa hivyo watu wangu wa Bura wako na furaha sana kwa sababu walikuwa wanangojea tu hiyo utekelezaji, na leo kwa madamu PS amekuja akatuambia kwamba ile directive lazima ifanyiwe kazi, sisi tunashukuru. And going forward, tuko na investors hapa. Investors wamekuja, tutashirikiana kama viongozi na wakaji wote wa Bura tuhakikishe kwamba wanafanya kazi kwa mazingira ambaye inafaa, sababu tukipata investors ndio pia sisi tunapata ile knowledge ambao watakuja nao. Hapa mbeleni hatukuwa tunalima mchele, ilikuwa ni one crop peke yake ambayo ilikuwa mahindi. Baadaye tukapata watu kutoka Mwea wakatuletea mchele, tukapata watu wengine wakatuletea watermelon. Saa hii ukulima wetu tumechanganya kila kitu tunafanya. Kwa hivyo investors tunawakaribisha wakuje wafanye kazi vizuri, yote tisa, employment pia iweze kupatikana, wenyeji wapewe priority na wa considered kwanza. Asante sana.
Asante Mheshimiwa. Shukuru kwa majina ya Abdi Madobe, vile mwenzangu amesema, ni chama Bura Irrigation Water User Bura Scheme. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kupatana wenzangu ambao husika MP wa Bura pamoja na PS Kimotho na NI viongozi, tulikuwa na mkutano mzuri. Hapo nyuma juzi kulikuwa na shida kidogo kuvurutana huku na huku sisi na ofisi ya NI. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ufupi tumekubaliana yale ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu wakulima imetatuliwa.
Kilio wakulima ilikuwa juzi, matamshi ya rais vile alisema kupunguza maji kwa wakulima baada ya gravity kuja, ilikuwa haijatimizwa, lakini leo kwa shukrani ya Mwenyezi Mungu leo imetimia. Wale wenzetu ambao tulikuwa tufanya kazi pamoja naye wamekubali kutimiza ahadi ya rais kupitia maji ya kulipa bei ya maji. Leo tumekubaliana, imepunguzwa vizuri na wakulima wamefurahia. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, hii gravity imesaidia na itasaidia sana. Hapo nyuma kulikuwa na shida mambo na ukosefu wa maji, mkulima kosa kwenda shambani, lakini kuanzia leo vile tuko kila kona, kila mahali mkulima amefurahia na amepata maji na watu wako sawa. Kuna mwingine analima na mwingine anakosa. Na nashukuru, kulingana na investor ya nini, sera ya rais walisema Bura scheme ndio itakuwa italisha Wakenya wengine, kwa sababu tuko na ekari nyingi na wakulima wako. Na kuleta investor si mbaya, ni nzuri. Tunashukuru, utakuwa na kazi na kutakuwa na wengine walikuwa hatujui mambo na miwa kule, tulikuwa tunaenda kwa duka sukari. Sasa hivi tumeona sukari analima hapo kwetu na tunatarajia ilete faida manufaa kwa Bura scheme. Kwa hivyo mimi nasema leo tunashukuru wale walikuja wakatuahidi venye rais amesema itatimizwa, na tunashukuru, tuende pamoja hivyo.
Wito kwa wakulima?
Wakulima naambia wenzangu, watu waingie shambani kwa sababu kila kitu iko, maji iko. Mkulima alikuwa shida yake ilikuwa ni maji, nguvu ni yake, pesa ni yake. Kwa hivyo naambia wakulima wenzangu, kuanzia leo ile shida huku kuvurutana huko, kusema fulani mbaya, chama sema hivi, Kiremi ni mbaya, hiyo saa imeisha. Tunashukuru, tunawakaribisha wageni, karibuni Bura, twende mbele.
Asante. Sasa fuata wenzako pale mbele.
Leo tulikuwa pa Bura Irrigation Scheme kukutana na farmers, na tumekutana na farmers over 500, na the three key issues tumekuwa tukidiscuss leo, ya kwanza ilikuwa ni implementation of presidential directives. Wakati His Excellency the President William Samoei Ruto alikuwa hapa mwezi wa pili, alipatiana directive ya kwamba farmers walipe 5,000 per season for ile mambo ya operation and maintenance. Na leo tumekuja tumecommunicatea farmers ya kwamba sisi kama wafanyikazi wa president, hiyo ndio mambo tumekuja kuimplement. Na kwa hivyo every farmer mwenye anafanya mpunga atakuwa akilipa 5,000 per season, na mwenye anafanya other crops, kwa vile hazitumii maji mingi, atakuwa analipa 3,500. Na wakulima wamefurahi sana kwa vile tumewacommunicatea hiyo, na wote wanasema wako tayari kurudi kwa mashamba zao walime. Jambo la pili ambalo tumeongea leo ni mambo ya land allocation. Wakulima, before gravity system ianze, wakulima walikuwa wanalima 6,000 acres, but baada ya gravity, sasa the Bura Irrigation Scheme can command 25,000 acres. Kati ya ile 25,000 acres, tumeelezea wakulima vile National Irrigation Authority imefanya. The first 6,000 itaendelea bado na wakulima. Then kuna ingine 2,000 ambayo ilipatianwa the year 2011. Leo NIA walikuwa wamekuja na certificates wapatie wakulima, lakini baada ya kujadiliana na viongozi tukasema tupatie wakulima hizo 2,000 acres baada ya kuclear that area, because that area bado is not cleared. Then the balance of 4,000 ndiposa ifikishe 12,000, tumesema tuta set up committee ambayo itafanya allocation, ndio baadaye pia tukuje tu allocate the 4,000 to make sure sasa wakulima wote wa hii Bura Irrigation Scheme wamepata 12,000 acres. After that, 3,000 acres itabakia na National Irrigation Authority ile ya kufanya research na commercialization. Then the balance of 10,000 acres, hiyo ndio itapatiwa investors for now. Na pia jambo la tatu ambalo tumeongelea leo ni mambo ya investors, na tumekuwa na investors hapa pia, hao wameweza kuelezea wakulima what they intend to do. Kuna wale wanataka kufanya rice, kuna wale wanataka kufanya sugar, na kuna wale pia wanataka kufanya fodder production. So far the investors, tulikuwa tumefanya expression of interest the other day, na from that we got 20 investors. Of the 20 investors, 17 have been shortlisted, na kuanzia wiki inayokuja watapatiwa ile tunaitanga request for proposal, ndiposa watupatie plan yao, na hiyo itatusaidia sana kwa vile engagement yetu ya leo, watu wengi na leaders wamesema ya kwamba hawa investors wanataka waandike watu wa Bura, wanataka wafanyikazi. Wamesema watu wa Bura wengi wao wamesoma, wako na certificates za kadha wa kadha kulingana na area zile wamesoma, so wanataka watu wao wapate kazi. Hiyo ndio jambo la kwanza wamesema. Jambo la pili wamesema wanataka knowledge transfer, wanataka pia waoneshwe kama ni yule anafanya sugar, waweze kuwaonesha pia, ndiposa kwa zile mashamba zao pia waweze kufanya kama vile investor anafanya, ndio pia wakuwe wakiwafanyia offtake kwa chakula yao. Na pia kuna wale wamesema wanataka vitu kama CSR, that is corporate social responsibility, ambayo wanataka watoto wao wakuwe wakilipiwa school fees, na plus zingine pia watoto wao waweze kulipiwa, waweze kujengewa madarasa.
So lakini tumesema hiyo majadala yote tutaendelea kuongea, lakini tukitoka wakulima wamefurahi sana. Tumekuwa nao kutoka muda wa saa 3 mpaka saa hizi, saa 10 alasiri. Asanteni sana.